Kwanza kwenye swala la wasanii nilipata bahati pia, nijibu hilo swala. Nilipata bahati ya kufanya kazi na wasanii mbalimbali. Mtu wa kwanza kabisa kufanya naye kazi ni Diamond. Nilifanya naye, nilijenga, mimi nilihusika kwenye swala la nyumba yake ya Madale ile ya kwanza kabisa kabla hajakuwa Diamond huyu ambaye tunamfahamu kipindi hiko, alikuwa bado naye anajitafuta tunaweza kusema. Kwenye nyumba yake ya Madale nilihusika na kwenye balcony zile ambazo ziko kwenye swimming yake. Tunafahamiana, yani kuna baadhi ya kuna madirisha ya PVC nilihusika kwenye nyumba yake ya Madale. Naitwa Mr. House Decoration na mimi ni CEO wa kampuni ya Mr. House Building Solution inayojihusisha na masuala mazima ya ujenzi, na kazi yetu sisi tunajenga nyumba kuanzia kwenye msingi mpaka tunakukabidhi funguo kwa maana ya finishing pamoja na decoration zake. Na sehemu ambayo tunapatikana ni Instagram, unaandika Mr unaweka underscore house decoration TZ, lakini pia tuna YouTube channel yetu ambayo inafahamika kwa jina la Sanuka Media, na namba zetu za simu ni 0659 87 77 56. Ofisi zetu zipo Mbezi kwa Msuguri. Ukifika Mbezi kwa Msuguri unapiga simu unaelekezwa mpaka ofisi ilipo. Tunawapenda sana, shukran sana. Cheki WhatsApp pale unakuwa nakupa sasa information namna ambavyo tunavyofanya kazi. Kwa mfano nitakupa mifumo ambayo mimi nafanya kazi na watu wangu wa nje. Unajua wateja zangu mimi ni wa aina mbili tu, wateja wa ndani na wateja wa nje. Mteja wa ndani anakuwa ananilipa reba charge kwa maana ya gharama za ufundi tu, sihusiki na kununua chochote. Kwa hiyo yeye nakuwa sina shida naye sana, wala nakuwa siumizi kichwa sana. Sasa kuna ule mteja ambaye yuko nje, ndio karibu 70% ya wateja zangu ni wa staili hiyo. Yeye anapokukabidhi site yake anataka umpigie hesabu kwamba hii nyumba itakosti bei gani. Unaweza ukamwambia bwana, hii nyumba inakosti labda milioni 60 mpaka kumalizika, au labda milioni 40 au 55. Sasa anaweza akajenga kwa awamu, labda akasema bwana, tujenge msingi mpaka boma. Boma anamaanisha zile tofali za kusimama mpaka kwenye renta. Sasa unatakiwa umpigie hesabu mpaka hapo ambapo yeye amehitaji. Baada ya hapo sasa anakutumia pesa. Umenielewa vizuri? Akishakutumia pesa, wewe sasa unakaa chini na ile pesa ambayo hiyo pesa ndani yake makubaliano ambayo mimi na yeye ambayo tumekuwa tumeyaingia na kampuni, kwa sababu hapo inakuwa inasimama kampuni tena sio mimi, sababu hii ni kampuni official kabisa. Kampuni inachukua 10% ya project ambayo yeye atakayokuwa ameifanya. Kwa mfano, ametuma milioni 10, kampuni inachukua 10% ya usimamizi wa project yake. Lakini hiyo 10% ni kwamba haihusiani na reba charge wala material. Ina maana inapotumwa tu milioni 10 pale, tunatolea mfano tu wa milioni 10. Inapotumwa tu milioni 10 pale, kampuni kama kampuni inachukua milioni 1 ambayo ni 10% ya hiyo milioni 10. Hii tunachaji milioni 1 kwa sababu kazi ya kusimamia ujenzi wa mtu ni kazi ambayo inaumiza kichwa. Kwa sababu kuna kununua cement, unakuwa ile nyumba kama ya kwako sasa. Kwa hiyo kampuni kama kampuni inachukua 10% ili hata sisi tusiingie na matamanio na ile hela ambayo ametuma mteja. Tubaki tu kwenye zile reba charge zetu ambazo tutakazokuwa tumepanga naye. Labda bwana tushachukua 10%, imebaki milioni 9. Kwenye hii milioni 9 sasa tunaanza kununua tofali labda milioni 3 na kujenga mpaka boma labda tufanye mfano labda milioni 4. Kwa hiyo kwenye milioni 9 yake kuna 3, kuna 4, jumla milioni 7. Ikishafika milioni 7 pale, maana yake sasa kunakuwa kumebaki milioni 2. Ile milioni 2 labda itanunua simenti, mchanga, sijui nini. Kwa pesa yake inakuwa inaisha kwa staili hiyo mpaka ambapo tutakapokuwa tumefikia tamati ya kile ambacho tumekubaliana.
Sawa, labda kwa ufupi tu ni rahisi kiasi gani umeweza kufikia mafanikio ambayo ulikuwa nayo? Kijana mdogo unamiliki kampuni, otherwise unamiliki YouTube channel ambayo inafanya kazi ya ujenzi ambayo watu wengi hawajaweza kufikia hatua hiyo. Kwa ufupi sana.
Kabla hiyo swali, ni ofa zipi ambazo mnazitoa kwenye kampuni yenu kwa wateja wenu ambao mnafanya nao kazi?
Ofa ambazo tunazozitoa kwanza ni kuhakikisha jambo lake linakuwa vizuri.
Taja kampuni kwanza afu ndio uelezee.
Na
Taja kampuni afu uelezee kampuni. Yaani umetaja kampuni utaje jina afu uelezee.
kwanza kampuni yangu inaitwa Mr. House Building Solution, na hii kampuni ina ofa nyingi ndani yake. Miongoni mwa ofa ambazo tunazitoa kwa mteja, kitu cha kwanza kabisa tuseme ni kuhakikisha mteja anapata kilichokuwa bora. Na ndio maana nikasema mwanzo kabisa wa hii place kwamba mimi na wao na mafundi wenzangu utofauti wetu ni creativity na ubora. Kwa Hiyo mpaka hapo nadhani nimejibu swali lako vizuri.
Kwa ufupi, mafanikio gani, kwa njia gani ambazo ulipita mpaka kufikia hatua ukasimama kuwa na YouTube channel kubwa yenye kazi za ujenzi?
Njia ni uaminifu. Yaani hata nyinyi vijana wenzangu na washauri, yani uaminifu ndo kila kitu. Huwezi kupenya kama utakuwa sio mwaminifu. Hakuna, mimi nasemaga kila siku, hakuna mganga, hakuna chochote kwenye success zaidi ya kuwa mwaminifu tu basi. Mtu yoyote ambaye unamuona amefeli na alipata nafasi ya kufaulu, basi ujue alikuwa sio mwaminifu. Kwa hiyo mimi karata yangu kubwa ni kwenye uaminifu tu basi. Yaani hakuna kitu kingine.
Kwa mteja mpya ambaye anatamani afanye kazi na wewe. Yes, bwana, ni mazungumzo na mmoja kati ya vijana ambao wanafanya swala zima ya ujenzi wa nyumba, Mr. House Decoration. Mr. House Decoration, karibu zungumza na waandishi.
Bwana, mambo vipi ndugu zangu, na asalamu alaikum kwa Waislamu wenzangu, lakini kwa upande wa pili naweza kusema Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mr. House Decoration, na kama ambavyo mnavyonifahamu, maana ni mtu ambaye pia nina kaji umaarufu fulani mtandaoni, haswa kwenye YouTube channel, lakini pia na akaunti ya Instagram. Ni kijana ambaye nashughulika na masuala mazima ya ujenzi. Nikisema ujenzi maana yake ni mimi ni fundi tope, tunaweza kusema kwa lugha nyepesi. Ni fundi tope, ni fundi ambaye na uwezo wa kujenga nyumba kuanzia kwenye msingi na nikafanya mpaka na finishing pamoja na decoration zake. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho mimi kimenifanya nifahamike. Lakini kwa majina naitwa Mohamed Saif, lakini jina la kibiashara naitwa Mr. House Decoration.
Sawa, binafsi nikupongeze kwa hatua ambayo umefikia, maana ni vijana wachache sana wameweza kufikia hatua kama hiyo ambayo ulikuwa na wewe. Labda ni watu huenda wakataka wafahamu tofauti ya Mr. House Decoration anayedili na ujenzi wa nyumba na wajenzi wengine, tofauti kwa wapi?
Tofauti ya Mr. House na mafundi wengine, kitu cha kwanza kabisa ambacho ndo mtaji wangu mimi ni uaminifu. Hicho ndio kitu ambacho mimi huwaga nazingatia sana kwa mteja na kwenye shughuli zangu. Na kitu cha pili, ubora kwenye kazi. Cha tatu, creativity, ubunifu. Ndio vitu ambavyo mara nyingi mimi huwa nazingatia kwenye shughuli zangu na ndio vinanipa utofauti wa mimi na mafundi wengine.
Umekuwa ni mtu ambaye unawajengea watu wengi ambao wako nje ya nchi. Tumeweza kuona kila unapokuwa umeposti kunako Instagram yako na YouTube yako, unasema mwenye nyumba hii alipo nchini Tanzania, yupo nje ya nchi. Nataka nifahamu imekuwa ni rahisi kiasi gani kuweza kuwapata wateja wale, ama imekuwa ni rahisi kiasi gani wao kuweza kukuamini wewe?
Kwanza niseme haikuwa rahisi kutokana na mifumo yenyewe ilivyo. Nadhani nyinyi mmekuja hapa wote ni vijana wenzangu, mnaelewa namna ambavyo sisi haswa watoto wa kimaskini tunavyojitafuta na kufika kwenye zile tunaweza kusema zile success, yani mafanikio ambayo sisi tunahitaji kufika ni issue sana. Najua sisi mimi binafsi mimi nikijisemea, mimi kwetu ndo tajiri yani. Yaani nikisema mimi kwetu ndo tajiri maana yake yani baba hakuweza kunipa mtaji wala mama. Kwa hiyo macho yao yote yapo kwangu. Sasa ni vigumu sana, na ndio maana nasema sio rahisi ku penetrate kwenye mafanikio, na mpaka mimi kufahamika na hao watu ambao wewe umewazungumza, watu ambao wako nje za nchi, ndio tunarudi kule kule kwenye mtaji wangu wa kwanza ni uaminifu. Lakini pia kwa sababu kazi ninazozifanya mimi zinaonekana. Mimi ni fundi wa kileo, ni fundi ambaye kazi zangu ninavyofanya na post. Kwa hiyo na dunia sasa hivi ipo kiganjani. Kwa hiyo watu wanaona, wanapeana taarifa, na uzuri ni kwamba nimeweza kuwaaminisha watu kwa sababu mimi na utamaduni wangu mmoja, nikishika project, yani aidha labda nyumba naanza nayo chini, basi nahakikisha mpaka naimaliza. Kwa hiyo wanaona muendelezo na mwisho wa siku wanakuwa wanaamini kabisa kwamba da, huyu dogo kuna kitu anacho, na ndio maana wanakuta wao wananitumia mimi. Lakini pia sababu nyingine ambayo ningeieleza ya mimi kufanya kazi sana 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 na watu wa nje ni kwa sababu ya uaminifu pia. Watu wengi walio nje wamekuwa wanaumizwa na ndugu zao. Yaani wamekuwa mtu anapambana nje huko anatafuta pesa, alafu akisema atume pesa nyumbani huko kwa ndugu zake labda wamjengee, akija kurudi vitu anavyokutana navyo vinakuwa ni tofauti kabisa na alivyovitarajia. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wanaumizwa na vilio vimekuwa vingi sana. Kwa hiyo sasa unapokuwa wewe kama wewe unapoona opportunity na nafasi ya kuweza kuwasaidia watu, Kwa namna moja ama nyingine, basi unakuwa hakuna namna, inabidi unaingia unawasaidia watu, na kwa sababu mwisho wa siku haya maisha, alafu mwisho wa siku.